Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wa umma, nabii wetu kipenzi chetu, mtume wetu, profesa na ndiye kiongozi wa zama hizi za sayansi na teknolojia, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko siku ya mwezi 20 Ramadhani. Niwashukuru sana viongozi wa msikiti pamoja na madrasa na ndugu yangu Maalim Mahmud na timu nzima ambao wamenipokea katika mji huu wa Mombasa ili niweze kupata fursa ya kuzungumza na Waislamu na mimi nikatoa mchango wangu wa maneno katika kuichangia, kuielekeza jamii juu ya kuifuata na kuitambua Qur'ani na kuupenda na kuukubali Uislamu katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awahifadhi, awafanye viongozi bora duniani na akhera. Ndugu zangu, nikushukuruni Waislamu ambao mmehudhuria katika darasa hii ambayo nimepewa fursa ya kusema muda ni utakao, lakini nitajitahidi kusema kwa kadri Mungu atakavyowezesha, kwa sababu baada ya salati la asri na darasa nyingine, na kama mjuavyo tuko katika mfungo wa saumu, kwa hiyo energy inakwenda sana, na kama kuna siku Mwenyezi Mungu ameniwafikisha mimi kufanyiwa detoxification vizuri, basi siku ya leo. Yaani naiona ile saumu inafanya detoxification ipasayo, kwa sababu takasumu zinaondolewa sawasawa mwilini kwangu. Dalili ya kutambua kwamba takasumu zinaondolewa sana katika mwili wako, ya kwanza ni kupandisha joto la mwili. Joto hili huyayusha sehemu ya mafuta yaliyoganda ambayo yanatokana na mabaki ya chakula, ile 25% ya matumizi ya chakula yanayobaki stocked katika mwili. Yanapoyayushwa mafuta haya, hatua mbili hutokea katika mwili wa mwanadamu. Ya kwanza ni kupanda kiwango cha joto, na ya pili kupata uchovu wa aina yake. Hali hii inapokutokea ukiwa katika saumu, ndiyo unapata lengo kamili la saumu, yani natural detoxification. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ni miongoni mwa siku ambayo mwili wangu umekubali kupata hiyo tiba ama usafishwaji wa sumu utokanao na mabaki taka ya vyakula yaliyorundikana kwa muda wa mwaka mzima uliopita. Ndugu zangu, kama ilivyotanguliwa kuzungumza, Kwamba leo tutakuwa na darsa ya kina baba baada ya darsa ya kina mama ambayo tuliifanya siku mbili tatu zilizopita. Japokuwa darsa ya kina mama imepata fursa ya kuongezewa muda, Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa ya tarehe 6 ya tarehe leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 5. Nadhani itakuwa Jumapili ya tarehe 10 mwezi huu wa 6. Huu wa 6 wa 5? Wa 6. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 6 Mungu akipenda, basi katika ukumbi wa Bin Zaidi pale tutakuwa na darsa kubwa ya kina mama pamoja na dua maalum. Kwa hiyo kwanza nitumie fursa hii kuwaombea radhi na ruksa kina mama, muwaruhusu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana wake zenu na watoto wenu ambao wameshakuwa matured, baligh, ambao wameshatimiza miaka 18 na kuendelea, tunawataka kwenye darasa hiyo, tuseme inshallah. Dhamira ya msingi ya darasa hiyo itakuwa ni kuzungumzia mambo makubwa mawili, na jambo la tatu litakuwa ni dua maalum. Mambo tutakayozungumza ni mada ya njia za uzazi wa mpango, faida na madhara yake, pamoja na magonjwa 17 yanayoathiri afya ya mwanamke duniani. Mada hiyo itakuwa na faida kubwa sana kwa kina mama wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu pia wanaalikwa, ili mradi tu tiketi yake awe na jinsia ya kuwa yeye ni mwanamke. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Usiku wa Lailatul Qadri ambao unatajwa kuwa ndio usiku wenye cheo, usiku wa cheo ama ukipenda usiku wa bajeti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muda aliyoiteremsha Qur'ani kuja katika samai dunia kwa pamoja. Usiku huu ni miongoni mwa masiku bora kabisa duniani, kwa sababu ndio usiku ambao umeteremshwa mwongozo wa dunia, ambao ndio unaongozwa na mtume wa mwisho, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii baada ya kuteremshwa katika samai dunia ikawa inateremshwa vipande vipande kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Miaka 13 Qur'ani iliteremshwa katika mji wa Makka, na miaka 10 Qur'ani iliteremshwa katika mji wa Madina. Katika mji wa Makka Qur'ani ilishushwa kuanzia mwaka wa 611 na lilikamilika zoezi hili mwaka wa 623, na Qur'ani ilishuka sura 86. Baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama kutoka Maka kwenda Madina, akaishi huko kwa muda wa miaka 10 kabla ya Mwenyezi Mungu kuutoa uhai wake na kuwekwa katika barazakhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina aliishi kwa miaka 10 kuanzia mwaka wa 623 hadi mwaka wa 633, na hapo Mtume aliteremshiwa sura 28. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa sura 86 Maka na sura 28 zimeshuka Madina. Jumla ya sura zote za Qur'ani zinakuwa 114. Qur'ani imejazwa katika juzuu 30, yani hizi sura 114 zimepangwa katika juzuu 30. Qur'ani sura hizi 114 zina aya 6236. Sura hizi 114 zina maneno 76,440. Qur'ani sura hizi 114 zina herufi 322,373.
Ndiyo kusema kwamba Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Hii ndiyo Qur'ani inayofuatwa na Waislamu. Ni kitabu tofauti sana na vitabu vya watu wengine. Huwezi kufananisha na vitabu kama vile Veda, huwezi kufananisha na vitabu kama vile Biblia na vitabu vingine vya Kiyahudi na vya dini nyingine kama Confucius, kama Hindu, kama Tao, kama Shinto, Judaism, Christianity na kadhalika. Sifa ya Qur'ani ni kuwa kitabu ambacho Waislamu wanakitambua vizuri. Na ndiyo maana Waingereza na Wamarekani walipoamua kutengeneza Qur'ani yao yenye sura 77 ambayo ndani yake kuna sura ya mahaba na kadhalika, Waislamu ilikuwa rahisi sana kuifahamu Qur'ani hii kwa sababu Qur'ani iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Waislamu wanaitambua vizuri. Juzi rafiki yangu mmoja alipokea tunu ya zawadi hapa katika mji wa muhadhiri wa Kiislamu Ustadhi Muhammad alipokea Qur'ani kutoka Uingereza, Qur'ani iliyoandaliwa na Waingereza na Marekani yenye sura 77, ndani yake ina sura mahaba, yani sura ya mapenzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Makafiri wanajitahidi kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ameshaahidi kuisimamia na kuitangaza nuru yake. Ukianzisha jambo lolote ambalo katika Uislamu halimo, ukalitunga tu kwa kushiba kwako, huwezi kufanikiwa. Na watu kuifanya Qur'ani katika mazingira wanayoitaka wao hawawezi kufanikiwa, kwa sababu Qur'ani ya Mungu imetengenezwa kwa utaalamu anaoutaka Allah, haikutungwa kama ambavyo watu wanafikiria. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu Qur'ani na akaitengenezea maelezo na akamuonyeshea mtume na akawaonyesha dunia mtume ni mtu wa namna gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yusuf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ma kana hadithu yuftara walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Mungu anasema ma kana hadithu yuftara, Qur'ani sio maneno yaliyotungwa na kuzuliwa na watu kwamba Muhammad na maswahaba zake walishiba sadona na sembe, sio alikula ugali na dagaa, sio alikula sima na sukuma wiki, wakaanza kutungatunga Qur'ani yao. Mungu anasema ma kana hadithu yuftara, Qur'ani haikutungwa na watu wala kuzuliwa zuliwa. Walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi, lakini Qur'ani ni kithibitisho cha yale yaliyokuwa kabla yake. Wahuda ni uongozi, wa rahmatan liqaumi yuminun, na ni rehma kwa watu wenye kuiamini hii Qur'ani. Qur'ani haikutungwa. Kwa hiyo wazungu kutengeneza Qur'ani yao yenye sura 77 ndani na sura Mahaba ni upumbavu tu, sio imetoka kwa Mungu. Hiyo Qur'ani ya wazungu hiyo, na hii Qur'ani itakuwa maandishi ya wazungu tu. Sasa Qur'ani yetu sisi ina utaratibu na maelekezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ile nilianza kuitaja mwanzo yenye sura 114 juzuu 30 aya 6276 maneno 76440 herufi 322,373. Mungu ameifanyia password namba ya 19, yani interlocking system on base number 19. Sifa nyingine ya Qur'ani ambayo haipatikani kwenye kitabu chochote. Qur'ani Allah ameigawa katika kigawe cha 19 na ameipa base ya namba 19 kwa sababu 19 the first and the last, ndio mwanzo na mwisho katika hesabu za namba nzima, kwa sababu namba nzima ziko 9 tu, 1 2 3 4 5 6 7 8 na 9, na 19 inabeba hesabu na namba 2, 1 na 9. Kwa hiyo Qur'ani the first and the last revelation.
Qur'ani ndio mwanzo na mwisho katika funuo. Huwezi kupata kitabu kingine tofauti na Qur'ani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaeleza vitu ambavyo havielezeki katika akili ya kibinadamu, akaipanga katika utaratibu ambao hauwezi kupangwa katika akili ya kibinadamu, akahadithia matukio ambayo hayawezi kuelezeka katika akili ya kibinadamu, na kila kilichoelezwa ndani ya Qur'ani ni muujiza na maajabu kutoka kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika hizi chache tutachagua aya chache za kuzungumza ndani ya Qur'ani ili tupate kustafidi kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi hiki cha dakika chache ningependa nizungumzie miujiza ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Na hapa nataka nizungumzie kwa ujumla wake, lakini nitajaribu kuangalia subtopic itakayosaidia kufanya tujifunze baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo yaliyotajwa na Qur'ani juu ya uumbaji ni kuumbwa kwa ulimwengu, universe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza dunia namna alivyoiumba, na ameieleza kwa sababu anataka kiumbe anayeishi duniani ajue anaishi hapa. Msanifu mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia ufundi na taaluma kwa kiasi kikubwa ya kiungu katika kuhakikisha anakamilisha usanifu wake wa kiumbaji. Wazungu wanazungumzia habari ya kuumbwa kwa dunia. Wanasema dunia imeumbwa na kitu, imetengenezwa na dude linalotajwa kama a single of matter. Dude moja kubwa sana linafanana na mpira, lakini dude hili limetengenezwa kutokana na elementi mbalimbali, aina fulani za elements pamoja na hewa. Yaani humo ndani kulikuwa na mchanganyiko wa silicon, iron, calcium, carbon dioxide na maelementi mengi ambayo yalishikwa kwa pamoja yakazunguka kwa kasi katika anga kwa muda wa miaka bilioni 5. Joto kubwa lilipojaa katika jiwe moja kubwa, ukatokea mlipuko, wanasema the Big Bang. Mlipuko ambao ulipopasuka, mapande makubwa yakatawanyika kutoka katika pande hilo moja kubwa, yakakimbia kwa kasi katika anga ambayo leo wanayaita solar system, ambayo ndio tunapata Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, Saturn, Mercury, mwezi, vimondo, satellites, miezi hiyo na kadhalika. Maneno haya yanasemwa na wazungu karne ya 18 20. Maneno haya yanasemwa na wazungu karne ya 20 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na hao wanaojitia wanajua wasichokijua. Anawaambia Uislamu juu ya ukweli wa matukio hayo, na anawaambia wasiokuwa Waislamu juu ya ubunifu wao namna walivyofeli. Kwa mtu mwenye akili anatakiwa ajiwazishe maswali fulani. Huyu mtu aliyepiga hesabu akajua kwamba Mungu aliumba dunia kwa miaka bilioni 5, jua kubwa lilikuwa linakimbia kwa kasi kwa miaka bilioni 5. Huyu mtu alikuwa nani na alikuwa wapi na alikuwa partnership wa Mungu kwa utaratibu upi? Wakawa wanahesabu siku akapata miaka bilioni 5. Yeye alikuwa partnership wa Mungu wa namna gani? Ubia wake baina yake na Mungu ulikuwaje mpaka akapata kujua haya? Kwa sababu makosa haya hayakufanywa na wazungu tu, yamefanywa na hata wale waliotengeneza kitabu wakakiita cha Mungu, hali ya kuwa ndani kuna mapungufu makubwa. Pia Mungu amewaonesha kwamba walichokisema sio sahihi. Hata Biblia katika swala la uumbaji wa ulimwengu imechemka, imetoa maelezo sio sahihi.
Taacha kidogo hapa kwenye Qur'ani na sayansi, nirudi hapa, kuna kitu nikupe darsa. Ukisema Mwanzo 1:1 mpaka 5 inasema maneno hayo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sikiliza ya maneno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru na giza, akaiita nuru mchana, akaliita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema, amini, ikawa usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maana yake kwa mujibu wa maelezo haya, siku ya kwanza baada ya kuwa jioni na kuwa asubuhi ikawa siku ya kwanza. Siku ya kwanza Mungu ndiyo aliumba nuru na giza. Sawa sawa? Mmenielewa vizuri? Mungu siku ya kwanza aliumba nuru na giza. Ondoka hapo hapo, nenda kitabu hicho hicho mbele kidogo tu hapo tumesoma Mwanzo 1:1. Nenda kasome Mwanzo 4:5 na kuendelea. Anasema kuanzia 1. Anasema kisha Mungu akaumba mianga miwili, mmoja ukawa na mwanga mkali akauita jua, mwingine ukawa na mwanga hafifu akauita mchana. Mungu akaipenda mianga yote miwili, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Sijui mmenielewa? Mungu akaumba mianga miwili, mwanga mmoja ulikuwa mkali akauita jua, mwanga mwingine ulikuwa hafifu akauita mchana. Akaipenda mianga yote miwili, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nne. Siku ya ngapi? Kwa hiyo jua na mwezi vimeumbwa siku ya ngapi? Lakini kule Mungu alipoumba siku ya kwanza ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Swali la kujiuliza, kama jua na mwezi viliumbwa siku ya nne na siku ya kwanza kulikuwa na jioni na asubuhi, hii jioni na asubuhi ilipatikanaje wakati mwezi na jua havijaumbwa, vimeumbwa siku ya nne? Siku ya kwanza mpaka ya tatu jioni na asubuhi vilipatikanaje wakati hakuna jua wala mwezi? Hapo ndo unajojifunza kwamba vitabu vingine vyote vinavyoitwa vya Mungu vina mapungufu ya ajabu. Lakini Qur'ani imekuwa the best katika mafundisho kwa sababu ni maneno kweli yaliyotoka kwa aliyeumba. Kwa hiyo pungufu la kwanza la uumbaji katika kitabu kinachoitwa Biblia hilo hapo. Yaani inatangulia siku alafu linaumbwa jua na mwezi, na hakuna dunia kati, hakuna usiku na mchana kama hakuna mwezi na sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa maelezo aliyoeleza Biblia ilitakiwa liumbwe jua na mwezi kwanza, alafu ndio iwe usiku, iwe jioni, iwe asubuhi, siku ya kwanza. Sasa wazungu nao wataalamu wanasema dunia ilizunguka, ilo a thing of matter, ilo dude moja kubwa lilizunguka kwa miaka bilioni 5. Wazungu hao wamewezaje kuhesabu kalenda? Nani alikuwa partner wa Allah wakati anaumba? Aliyehesabu tarehe hata akajua ilipita miaka bilioni 5. Sasa Mungu analeta mafunzo sahihi, lakini akizungumza na wasomi. Qur'ani ina sifa kubwa mbili. Pale inapozungumza na asiyesoma kabisa, inazungumza naye. Yaani kuna maneno Mungu kazungumza na wasiosoma kabisa, yani hawana elimu hata moja, lakini Mungu kazungumza nao na kaenda nao sawa, kwa sababu kawaumba mwenyewe, aliyoyasema wameyaelewa vizuri na hayana mkanganyiko. Na kuna mahali kazungumza na wasomi, wale watu ambao wamesoma mpaka wanafika mahala wanaona hakuna elimu tena zaidi ya kile wanachokijua. Mungu akazungumza nao, alafu akapeleka vitu ambavyo hata akili ya kisomi pia haijui. Na ndiyo maana hii simu naona imeita, sio imepokelewa, samahani mwenye simu yake. Na ndiyo maana Qur'ani Kwa hivi sasa kimekuwa kitabu pekee kimejenga hoja za kimaswali za kitaalamu ambazo hakuna profesa yoyote ana majibu yake hata kwa miaka 500 baadaye kuanzia leo. Qur'ani iliyoteremka miaka 1400 iliyopita kuanzia leo. Qur'ani iliyoteremka miaka 1400 iliyopita kuanzia leo, mwaka 2018, nyuma kwa miaka 1400 iliyopita, Qur'ani imejenga hoja za msingi za maswali ya kisomi ambayo majibu yake hayatajibiwa na profesa yoyote hata kwa miaka 500 ijayo, majibu yake hayapo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni kitabu kinachosimama na wakati. Kila umma utakavyokuwa ukiendelea kuzaliwa, Muhammad anabaki spirio katika elimu na abaki kuwa ndiyo kiongozi wa umma. Kwa sababu kama kuna maprofesa watakuwa na elimu kuliko Muhammad kwa miaka 500 ijayo, maana yake Muhammad atalazimika kuwa mwanafunzi wao, jambo ambalo thamani ya utume wake haitakuwepo tena. Kwa hiyo Mungu ameweka vitu ambavyo maswali yenyewe kwa namna yalivyotengeneza, basi kwa namna maswali yenyewe yalivyotengenezwa ndani ya Qur'ani, ile thinking capacity ya ubongo wa mwanadamu aliyoumba sasa na mibongo atakayoiumba baadaye mpaka kiyama kitasimama, Mungu hatoumba ubongo wa kujibu baadhi ya maswali ya Qur'ani mpaka kiyama kisimame. Kwa kusema hivi, maana yake hakuna profesa atakayejibu, wala kama kutakuwa na namna nyingine ya msomi inayozidi profesa, hakuna kitakachojibiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza habari ya kuumbwa kwa ulimwengu na anaacha maswali matatu mazito ambayo hayana majibu miaka 500 mbele. Nisikilize vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza namna alivyoumba ulimwengu, lakini anaacha maswali matatu katika maelezo hayo, katika kipengele hicho cha sentensi za aya nitakayoisoma, lakini anaacha maswali matatu ambayo hayana majibu kwa bongo za wasomi miaka 500 mbele kuanzia sasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza watu waliosema ndani ya Biblia wakakosea nyakati, wakatamka jua usiku na mchana kabla ya muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza wasomi wanaojiita wamesoma sayansi na teknolojia, wanaosaidiwa na vifaa vingi mbalimbali vya kufanyia uchunguzi. Mwenyezi Mungu anawaeleza juu ya kuumbwa kwa ulimwengu katika sura ya 11 aya nambari 7. Hii ni Suratu Hud aya nambari 7. Sehemu ya kipande cha aya hizo Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatazo katika aya hiyo. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Mungu anazungumza na wasomi wa ulimwengu, anaacha maswali matatu hayana majibu kwa bongo za karne 5 baadaye kuanzia leo. Na ninaposema miaka 500 namaanisha kama Mombasa na Wakenya mnajihisi mna elimu kubwa kuliko Muhammad, akipatikana mtu kujibu swali hili moja kati ya matatu, hakuna majibu ya maswali hayo matatu mtume aliyoyafundisha, hayapo. Hakuna msomi Wakenya tena mnajinasi Muhammad kwa profesa aliyopo, na hapo ndani kuna maswali matatu hayajibiki karne 5 mbele, miaka 500 baadaye hayana majibu. Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ardh, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi fi sitati ayami, katika nyakati sita, wa kana arshuhu arshi juu ya maji. Swali la kwanza Mwenyezi Mungu anatufundisha katika maelezo haya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Ukitaka kuyaona maji haya vizuri, rejea katika sura ya 21, Suratul Anbiya, aya nambari 30. Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hao wanaopinga Uislamu makafiri, anna samawati wal ardi kanat ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Ndio ile the Big Bang. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mungu akaumba vitu vyote kwa maji kuvifanya hai. Maana yake maji haya ndiyo sosi ya msingi wa maumbile ya kila kitu. Kwa hiyo wakati Mungu kabla hajaumba chochote aliumba maji, na arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji. Maji haya yaliyobeba arshi, maji haya yaliyobeba arshi kabla Mungu hajaumba chochote yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi havijaumbwa? Tunasubiri miaka 500 maprofesa mbele hawatakuwa na majibu. Wakati Mungu hajaumba chochote ameumba arshi na arshi iko juu ya maji. Maji yalikaa juu ya nini wakati maji hayo hayakuwa na juu ya chochote? Wakati mbingu haijaumbwa, dunia haijaumbwa, wala galaxies haijaumbwa, wala planets hazijaumbwa. Mungu wakati anaumba ameweka arshi juu ya maji. Maji yalining'inia juu ya nini wakati hakuna mbingu na ardhi? Na maji yote yaliyopo duniani yamegawanyika katika makundi mawili. Yakikaa angani yatakuwa gas form, yanatembea, yanasimama kwa sababu ya gravitation force. Kama hakuna mvutano wa dunia na mwezi, hakuna force of gravity ama gravitation force. Maji hayawezi kubaki angani katika hali ya gaseous form. Yakiwa juu ya ardhi yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, bahari, kisima, mito na kadhalika. Maji haya yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Mungu kabla hajaumba chochote aliumba maji na arshi. Arshi ilikuwa juu ya maji, wakati maji hayajulikani yalikuwa juu ya nini. Tunawapa advance ya fedha wanaotaka kubishana na mtume, watuambie wakati arshi iko juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi haijaumbwa? Hakuna darasa la msomi yoyote, nenda kagugo utakavyo gugo, majibu hayapo. Sio maswali hayo hawayaoni kwa sababu hawana majibu, hata kuyagusa kuyazungumzia maprofesa hawataki. Wenye jeuri na kiburi cha kujibu maswali haya ni hawa mashehe walokaa kwenye jamvi. Hawana elimu kubwa ya vyeti kama wanavyofikiria watu, lakini wana elimu kubwa ya taaluma kuliko wanavyofikiria watu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonesha hiyo kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akavilipua. Aya hii Mungu anasema anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Kwa maana mbingu na ardhi vinatokana na asili moja. Tumeelewana sawa sawa? Mbingu na ardhi vinatokana na asili moja. Ni sawa sawa na mtu aliyekwenda porini akakuta mti wa mvule au akakuta mti wa mninga au akakuta mti wa mkaratusi. Anahitaji nguzo mbili za kujengea katika nyumba yake. Moja anataka ikae nyuma nyumba, nyingine anataka ikae mbele ya nyumba. Akaukata mkaratusi ule, akaukata mti ule, akapata nguzo mbili. Moja akajengea nyuma ya nyumba, nyingine akajengea nyumba mbele ya nyumba. Mtu yoyote anapokuja rafiki yake akimuonesha, akia mbele atamwambia hilo ni gogo la mti gani? Mkaratusi. Akienda nguzo ya nyuma atamwambia hiyo ni gogo la mti gani? Mkaratusi, kwa sababu vimetokana na asili moja. Mungu anauliza swali alafu linakosa majibu miaka 500 mbele. Kwa mfano huo huo wa mti niliotoa, awalam yara alladhina kafaru, tena naanza na swali, hivi hawa makafiri wanachobisha nini? Hivi hawaoni anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha ndio tukavilipua. Wazungu wote duniani wa mambo ya geography na science kwa ujumla wanakubaliana kwamba dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 510. Mmenielewa vizuri?
Dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 500 na ngapi? Swali la kujiuliza, kama dunia ardhi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani ambacho juu yake ndiyo kuna mbingu. Mbingu na ardhi vilitokana na kitu kimoja. Mbingu ikaenda juu, ardhi ikaja chini. Ardhi ni kipande cha mwamba, jiwe linaloelea angani. Mbingu ni kitu gani? Ziko wapi? Swali lina miaka 500 mbele, halina majibu hilo. Yaani hakuna msomi mpaka leo aliyefundisha mbingu ni nini na ziko wapi, hayupo. Wasomi wote wanapozungumzia habari ya anga, wakijitahidi sana kwa hapa juu ya dunia yetu, wanazungumzia kitu kinaitwa atmospheres, anga hewa, from the bottom of the earth to 600 miles. Wazungu wakijitahidi sana wanazungumzia atmospheres. Atmospheres Mungu kazizungumza ndani ya Qur'ani sura 23 aya 17. Si tushaelezwa habari ya atmosphere vizuri, anga hewa, wala sio tunazozikusudia hizo. Anga hewa ni atmospheres. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kataja vitu viwili. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Hiyo ni aya ya 17 katika sura ya 23. Mungu ametumia neno walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik. Neno jingine hapa Mungu ametumia neno taraik, njia au anga au mapande. Lakini angalia upande wa pili, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mulki aya nambari 2-3 pale. Vitu viwili tofauti Mungu anataja hapa. Kule Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati, Mungu kaumba sab'a samawati tibaka, zikiwa tabaka tabaka. Kuna tofauti ya events na layers, vitu viwili tofauti. Heavens ni mbingu, layers ni tabaka. Sasa tunataka mbingu ni nini? Huyu msomi aliyesoma kuliko Muhammad atuambie mbingu ni nini na ziko wapi? Wazungu waishatengeneza telescope, darubini kubwa za kuangalia nje ya dunia, na wamegundua vitu vingi vya ajabu. Miongoni mwa vitu walivyogundua ni kuona planets, kuona galaxies ambazo ziko out nje ya dunia. Ndiyo maana wanasema jua letu hili, ili jua tunaloliona linahatamia nyota ama sayari 9 zile za asili, na mbili za ziada wamezigundua miaka 10-15 iliyopita, lakini zinazotajwa sana ni zile 9 ambazo ndio tunapata universe, ulimwengu. Zile sayari ziko 9 ambazo kuna inner planets and outer planets. Mtaniwia radhi, mahali pengine nazungumza na watu wa chuo kikuu, twendeni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha tu kwa ujumla wake alivyoumba kwamba mbingu na ardhi na kitu vilikuwa kitu kimoja, akavilipua. Vilipolipuka ndio mapande makubwa yakatawanyika na kusambaa katika anga. Sasa wataalamu wanatuambia hii dunia yetu hii ni sehemu ya mtoto katika jua. Jua huyu anahatamia watoto 9 ambao wanamzunguka, ambazo ndio sayari 9. Na katika hizo 9 wamezigawa makundi mawili, kuna inner planets and outer planets. Kuna sayari za nje na kuna sayari za ndani. Inner planets ni zile zilizo karibu na jua, outer planets ni zile zilizo mbali zaidi na jua. Muda wa kuzieleza hizi sina, kuna kitu nataka nikieleze mbele ili nikuonyeshe ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kutaja mbingu, alafu hakuna msomi mwenye jibu kwa miaka 500 mbele. Inner planets na outer planets ni aina mbili za sayari zinazozunguka jua, lakini jua letu hili ni moja. Jua hili lina ndugu zake. Jua hili linatokana na majua yanayopatikana katika kitu kinaitwa Milky Way Galaxy. Na kwenda mbali zaidi tena, ninakupoteza kweli kweli hapo.
Jua letu hili lina ndugu zake wengine milioni 100. Sijui mnanielewa? Katika hii galaxy inayoitwa Milky Way Galaxy kuna majua kama ili moja, ana ndugu zake milioni 999,999,099. Huyu anakuwa wa milioni 100. Jua wetu huyu ambaye anazungukwa na sayari 9, ana kaka zake majua wengine, zile sayari zake ukubwa wake, jua letu kwa ukubwa linaingia mara 100. Ni kisayari kidogo ndani ya jua, kaka zake jua huyu. Alafu unasema hakuna moto, Mungu hawezi kuadhibu. Wewe una akili? Unataka kujadili ukubwa wa Mwenyezi Mungu, jadili ukubwa wa vitu alivyoviumba unakutosha. Jua wetu huyu ana ndugu zake milioni 100. Wakikaa pamoja wanakuwa milioni 100. Kwa ukubwa wa ndugu zake jua huyu, ikitokea kakosea njia, yani jua ndugu yake huyu ikatokea kakosea njia, alafu wakapigana, itakuwa kama ajali ya Honda na Semitela, alafu zote ziko 120 uso kwa uso. Hivi ajali ya Honda na Semitela uso kwa uso 120, mnaokota kitu? Maana hata huyo mwendesha Honda pia mtakota nyama tu. Hamjui bongo wala kichwa wala taya ilipo. Nywele pia mtazikusanyia pembeni. Maana yake jua wetu huyu kwa majua mengine ni kidogo sana, ni kitoto kidogo ambacho pengine familia ya watu 10, alafu yeye ni mtoto wa nusu mwezi, alafu kuna kaka yake ana miaka 150, ana kilo nyingi kama vile Undertaker au John Cena. Sasa unataka mtoto wa miezi 2 agongane na mtu wa miaka 40 50 mwenye kilo 400 mpaka 800. Nachomaanisha kwamba jua letu hili ni sehemu tu ya kazi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.